Na kuhakikishia maji ya Tukuyu ni bora kwa ajili ya afya yako wewe. Yamerudisha furaha kwa familia yetu, yanaongeza madini mwilini, yarudisha ubora wa ngozi yako.
Haya maji ya Tukuyu ni mazuri, kinywa tu utayapenda, tena yanakinga mwilini ma.
Jina langu Roida Karobo. Matatizo yamenipata, nimekaa na mtoto wangu aliumia na gari. Mtoto wangu huyu alinunua hiyo kibanda cha nyumba hicho, aliumia na gari, akasema mama, hivi sasa mimi naumwa, ngoja nikununulie kabanda. Basi akaninunulia, alitoa, tulitoa 42, kilikuwa pagara kwa chumba na sebule. Nimekaa nimeanza kukarabati kidogo kidogo. Yule mwanangu yule akafa. Nianza kulia pale, nimelia nimelia, nilikuwa na mji na wa mume wangu. Sasa nikasema sasa watoto aliacha watoto sasa nitafanya nini? Nikaanza kuuzauza tu nani tuwanje kutengeneza ile nyumba. Nikatengeneza, nikaongeza chumba hiki ka vyumba vitatu na sebule. Nimekarabati vizuri, nimepaka rangi vizuri, nje nimechapia. Basi nimekaa. Yule bwana alikuwa anakuja tu, alikuwa anakuja nakula na kwenda kwake, anakuja anakuja. Na watoto wale wamenifukuza, naye walikuwa nakuja ndani mwangu kula. Wakati amefariki huyo mume wangu, ndio sasa yule mwanangu alikuwa anasema hivi, upikege chakula umpengepo na baba huyu. Yule mwanaume binamu yake mume wangu,
Anaitwa nani?
huyu mwanaume huyu alikuwa anaitwa Peter Mwaipaya.
Eh.
Ndio huyo tu tukaisha shetani na unamjua, tukaanza urafiki. Hajanifanyia mabaya mtoto, watoto ndio hao wamenifanyia mabaya, kunyang'anya nyumba yangu. Kasema mimi nyumba sio yangu.
Mliishi miaka mingapi mpaka amefariki?
Miaka 20 mimi nimekaa, niliolewa tumekaa naye miaka 20, lakini mwezi wamekuvia siwezi kukumbuka. Basi nimekaa nimelea wale watoto, naokotesa kwenye viwanja vyangu vile wameuza, walikuwa nauza hao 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 wamenifukuza kwenye nyumba yangu. Walikuwa nauza, nikienda nani, jamani, wanauza viwanja vyangu. Sasa tufanye nini? Sasa nalea watoto hawa wapi hata watoto hela wakati wanauza viwanja. Nasema sasa hivi vimebaki okotezaga ujenge na wewe kawanda ka watoto. Nilikuwa naokoteza kiwanja nikipata samani, unajua 50 kubwa sana. Nanunua sementi nachapia kajumba ka. Nanunua sementi nachapia. Ndio hiyo sasa kufika matatizo wakati amezeeka baba yao, wakajua pengine ndio huyo ameninunulia ile nani nyumba, hawajui. Imetokea yule mwanangu wakati bado hajafariki. Akasema mama, huyu ameniangalia sana wakati nimeumia. Usinitupe, yule mkewe hayupo, naomba upike chakula, ajege kula huku. Ndio mtoto wangu sasa. Ajege kula huku. Kama hujapika, mimi nitamleteaga nyumbani kwake. Ndio mwanangu.
Mtoto wako wa kike wa kiume?
Walikuwa wa kiume mimi.
Na katika kipindi hicho chote mlibahatika kuwa na watoto wangapi?
Watoto hao nimezaa tangu nimezaa watoto wanne, sijazaa tena. Ya tatu.
Kwa hiyo baada ya kufa mumeo ndipo hapo ukaanza mahusiano na shemeji yako.
Nilikaa Dar es Salaam.
Amenileta huku nyumbani mpaka napata matatizo. Amenileta huyu huyu alifariki, aligongwa na gari. Wakati ameumia ndio nimekuja kutoka Dar es Salaam, nimekuja wakanibeba mtoto nikauguza sana, nimeuguza hapo nani rufaa miaka hii rufaa hapa nimeuguza mpaka amepona miaka hii miwili, ndio sijaenda tena Dar es Salaam. Sasa wakati anaanza kuumwa yule mtoto wangu, ndio ameshindwa hata kumpelekea chakula, ndio nilikuwa napika chakula, anakuja kula nyumbani kwangu. Sasa huyo nani shemeji alikuwa anakuja kula, naye binamu alikuwa binamu kwa mume wangu. Basi tumeenda, unajua shetani ameanza kusema sasa mimi niko peke yangu, huyo mwanamke ameondoka kwenda kwao. Tumekaa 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 na yule bwana, nimemlea, sio kusema alikuwa ananilea yeye, nilikuwa namlea mimi, nauza tuwanja twangu, anakuja kula ndani mle, anakula anakula, anaenda nyumbani kwake, anakula anakula, anaenda nyumbani kwake. Ametokea hata shetani, lakini alikuwa anaongea, sio kusema alikuwa analala ndani wake, alikuwa anaongea urafiki. Mwisho wake wakati napika sasa chakula, anakuja kula, amerudi mkewe, ndio wakaanza watoto. Anampa yule hela bwana. Watu wakasema hapana. Hata mkewe akasema hela msinkasirikie mwanamke wa watu. Hatoagi hela mumewe nani baba yenu. Yeye ndio anamlisha yule mama. Mimi mwenyewe alikuwa hanipi hela, na mkewe wa ndoa kabisa. Yule anauza tuwanja twake, yeye ndio anamlisha yule mwanaume. Na baba yenu saizi angekuwa amekufa. Mamao sasa wakasema huyu mwana amekufa mamao, akasema tumepata njia. Nyumba yetu sisi ya baba amenunulia. Wamensonga babao, wamensonga, wamensonga. Usemege nyumba ya kwangu. Yule baba akasema siwezi kusema nyumba ya kwangu. Amenunua mtoto wake. Nateseka hapa nilipo, wamenyang'anya nyumba yangu. Sina chakula, hamna mtu wa kunilisha. Watoto wote wamekufa. Jana mpaka sasa sijaweka hata chai mdomoni.
Naitwa Bruno Frenki Mwaijande, ni mkazi wa kijiji cha Ilolo, kata ya Igurusi, wilaya Mbarali. Nakumbuka nikiwa bado kiongozi wa kijiji, huyu mama alikuja ofisini kwangu na lengo lake alikuwa anamfuata afisa mtendaji wa kijiji ambaye alikuwa anaitwa Alex Lusuva. Alex Lusuva alikuwa ni mtendaji, alikuwa na kaimu kwenye kijiji changu, lakini pia akiwa ni mwenyekiti, akiwa mtendaji wa kijiji cha Igurusi kwa wakati huo. Sasa huyu mama alikuja kwa maana ya kwamba anataka msaada baada ya Godi Mwaipaja kutoa vyombo vya huyu mama kwenye nyumba yake, yaani kwa maana ya kumfukuza huyu mama kwenye nyumba. Na mi wakati huo nikiwa ni mjumbe na nikiwa ni katibu, naibu katibu wa shirika la mfumo na muundo wa muungano wa jamii MUJATA kifupi, wa wilaya Mbarali, basi ikabidi niungane na mama nijue kuna shida gani, na ndipo akanipa historia kwamba amefukuzwa kwenye nyumba yake, na kweli nilienda nikaangalia pale nikakuta kweli vyombo vyake vyote vimevunjika. Na ndipo kikaja sasa kipindi Mheshimiwa marehemu Rais Magufuli akawa amepanga safari ya kuja Mbeya kushukuru wananchi wa Mbeya kwa ajili ya kumchagua. Bahati mbaya siku hiyo mimi nilikuwa nimepata msiba Kiliwa.
Mheshimiwa Rais alifika Igurusi, mimi nilikuwa sipo. Huyu mama alifuatana na mzee mmoja ambaye anaitwa Mwambagi, kwa maana ya kumuongoza ili apate nafasi pengine ya kujieleza mbele ya rais. Hakupata nafasi, lakini nashukuru kwamba nyaraka zake ambazo ndio nakala za kesi zilipokelewa na ndio zikaenda huko. Sasa baada ya hapo ikapigwa simu na mkuu wa wilaya Mheshimiwa Ruben Mfune, alipigiwa huyu mama
Alipigiwa nani sasa? Kupitia?
kupitia namba ya mjukuu wa huyu mama, akapokea. Basi mheshimiwa akapanga tayari kwamba tunatakiwa tufike wilayani. Sasa kwa kuwa mimi ndio naifuatana na huyu mama, nikaenda na huyu mama kule wilayani, tukamkuta mheshimiwa pamoja na wanasheria wako pale. Tulikaa tukazungumza, akasema sasa ninashauri kwa sababu hili jambo kweli limefika Ikulu na tumeelekezwa kwamba tusimamie, na nashauri kwamba bora likaanze upya. Na vizuri likaanze upya kwenye baraza hilo hilo la kata, na ni vizuri lianze kwenye baraza hapo hapo la kata hapo hapo, kwa sababu ndipo walipo watu wanaofahamu huu mgogoro na mashahidi watapatikana hapo. Tukasema vema, tukaenda tukafungua upya. Sasa likawa ni madai sasa, sio mgogoro tena. Kwa kusudi kubwa, nia yetu ni kwamba tungependa sana habari hizi zimfikie Mheshimiwa Mkuu wa Nchi, Rais Mama Samia Suluhu Hassan, amwangalie vizuri, kwa sababu huu mchakato huu umeanza toka marehemu Magufuli akiwa hai.
Kwa jina naitwa Musa Mwanjegere ambaye nilikuwa mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Igurusi ambayo ilikoma mwaka 2018, hii ni 21, yaani uchaguzi uliopita huo. Kimsingi namfahamu huyu bibi kwanza kama jirani yangu, alafu pili alishawahi kuleta malalamiko yake juu ya maeneo anayoishi alipokuwa anaishi na mzee Mwaipaja ambaye alikuwa ni mume wake, na si mbali sana kutoka hapa, ni nyumba kama ya 4 au ya 5, ni jirani yetu. Lakini kimsingi walikuwa wanagombania mji yeye na familia mara baada ya mzazi mwenzie ambaye ni mzee Mwaipaja ambao walikuwa wanaishi wote pamoja, kuonekana kwamba familia imekuja juu kutaka ule mji wachukue kama familia. Lakini sisi baada ya kuonekana kiofisi tumekwenda nalo kwa muda mrefu, tukaamua tuviachie vyombo vya sheria. Msingi kilichokuwa ambacho mpaka sasa hivi na sisi kama wananchi tunashindwa kuelewa ni baada ya kuonekana utekelezaji wa kuja kukabidhi hilo eneo, mpaka leo halijafanyika.
Ernest Alimwene Mwambage. Ni kweli kabisa, mimi hapa huyu Karobo mwanzo wake alikuwa peke yake, bali alikuwa mke wa mdogo wake. Wakati amekufa mdogo wake, akaenda Dar es Salaam. Mke toka Dar es Salaam kulikuwa hapa, alifuata watoto zake wakati wanaugua. Mtoto alikuwepo mmoja wapo alikuwa anaitwa Makwizi, akiwa ni mchenzi mwenzie na mtoto wangu mimi, wamekuwa pamoja. Basi wakati huo mwanangu amekuwa na pamoja na ndugu Makwizi, na mimi kana nampata huyu mama na alikuja kuuguza wakati mgonjwa mtoto wake Makwizi, huyu Karobo. Siku hiyo wakati tumeshafika kumuona na ugonjwa wake mtoto Makwizi mwenyewe, akawa yumo Karobo na ndugu Mwaipaja mwenyewe mule kuuguza yule mtoto, mtoto akaa kando na mji wake anaitegemea. Kwa ngazi hiyo sasa nilipofika mimi, ikawa sauti ikatoka kwa mtoto Makwizi, alimwambia Baba Mwaipaja, kaambia nami sasa nakuomba endapo kama mimi nitakufa, Mlinde mamangu. Maana ni baba mkubwa wake, mdogo wake ndiye alikuwa na mamake Makwizi huyo. Basi baba na ni mimi sasa. Na wewe upo hapa hapa na wewe nakuomba pamoja kama nataka kumulinda huyu mama. Kwa ngazi hiyo bahati nzuri akawa anatoa hela mtoto mwenyewe huyo Makwizi. Mama nitakununulia mji. Tunasikia mimi mwenyewe na mipana nasikia hiyo. Nakununulia mji. Na kweli mji wake kununua wapi? Ukawa unatangaza mmoja, jamani kuna mji kuna
Hapo walikuwa wanazungumza wakiwa wapi?
kwa mtoto Makwizi huyo.
Wapi?
Kwa mtoto Makwizi yule mtoto wa mamake.
Alikuwa anaishi wapi?
Alipanga nje na eneo hili. Alikuwa huko nje na eneo hili hapa. Nje. Alipanga huyo kijana Mkwizi. Na alikuwa mtu mkubwa na watoto na mke.
Na huyo mzee nani?
Haya, yupo hapa mji wake alitoka hapa na kwenda kumuona huko kwa mtoto. Na mimi nitoka kwa wangu kwenda kumuona huyo mtoto, tukagongana huko sasa. Wote Mwaipaja nikampita mle ndani na mimi na yeye Mwaipaja na yule Makwizi. Wakati huo sasa ngazi aliposema kwamba mama nitakununulia mji, kweli akanunua mji ndio huwa. Baada huo mji kupewa na mama huyo Karobo kwa mtu aliyekuwa amemuuzia amenunulia mtoto sasa. Kwa bahati nzuri yao, si niseme shetani si nini sasa. Ikabidi nafasi hiyo akawa anashirikiana nao kwa pamoja. Maelezo hayo naongeza mimi ndio ambayo niliyaona nyuma yake kabla ya kifo cha mtoto Makwizi. Mpaka nakufa na ndugu yetu Mwaipaja hapa. Na hapo nipo hapa naangalia tu. Watoto wao wanakuja kwamba huu mji wetu si na nini, kaenda kairudi, hii ni uongo. Sio wao, ni mji wa Karobo. Hakuwa mji wa Mwaipaja, hapana.
Mimi naitwa Cecilia Peter Mwaipaja. Baba huu mji alivyoupata, tulikuwa sisi tunaishi Mbeya. Baba alivyostaafu kazi Zambia, alinunua mji Mbeya. Alivyonunua mji Mbeya, tukakaa kaa, ndio tulivyokuja hapa. Tulivyokuja hapa palikuwa ni mji wa shangazi yetu, ni marehemu na yeye. Tulivyokaa, baba akasema nikauze ule mji wa mama yenu, kwa ajili alikuwa na matabaka. Akaenda kununua, akaenda kuuza ule mji wa Mbeya. Tukaenda kununua kwa kijana mmoja anakaa kule juu. Alivyonunua mji kwa yule kijana kule juu, zilizobaki hela akaja kanunua hapa, na ushahidi kabisa na balozi na msaidizi wa balozi. Sasa baba alikuwa akiishi na mama yetu ambaye alikuwa ni mke wa baba yetu mdogo. Alikuwa anakaa kwa Nachi. Sasa baadaye baba ndiye akamwambia njoo kae hapa, lakini hapa palikuwa na mke, palikuwa na mama yetu. Akasema njoo kaage hapa. Alivyokuwa anakaa hapa, walivyoanza kufarakana na baba akaondoka. Na yeye baba akasema basi ondoka, akaondoka akaenda kukaa kwa wifi yake huko. Alivyokaa kule kwa wifi yake, ndio mji umebaki mpaka leo ukawa ni wa baba, na watoto wake ndio wakaanza kukaa humo.
Naitwa Teddy Peter Mwaipaja.
Je, unaelezeje juu ya mji huo?
Huo mji ni mji wa baba yetu ambaye ni marehemu kwa sasa kwa kipindi hiki.
Unaweza kueleza historia kidogo ya huo mji, namna alivyoujenga, alivyopata, na hapo alikuwa anaishi yeye au alikuwa anaishi na mtu mwingine hapo?
Kwa kweli nilikuwa niko Zambia. Kwa kutafuta maisha huko. Sasa nilivyo sikia mzee anaumwa. Sasa kusafiri kutoka kule kwa sababu nilikuwa Kongo, kutoka kule ningie Zambia, nije nifike huko nikakuta wameshazika. Wakati mzee ameshakata. Sasa nilivyofika hapa, ndio nikakuta ndugu zangu. Ndio tukaanza kuangalia, lakini na mimi nilikuja huko kipindi nilikuwa nakuja likizo. Wakati hapa kalikuwa tukajumba kadogo hivi. Mimi nikauza ng'ombe zangu, tukaanza kukarabati karabati hivi. Nilikuwa simuoni mtu. Sasa nilivyokuja ndio nikaanza kuja kusikia kwamba kuna mama ambaye alikuwa anaishi naye. Na mimi nilikuwa simuelewi vizuri. Sasa nilipofika humu kulikuwa hakuna kuishi mtu yoyote. Lakini najua kwamba huu mji ni mji wa mzee. Na kufuatana na vitu vipengele vyote, vitabu nini na nini na makaratasi, hata mimi ninavyojua tu huu mji ni mji wa kwetu na huu ni mji wa kwetu na tumeunganisha.
Na hapo alikuwa anaishi nani? Mzee alikuwa anaishi peke yake, alikuwa anaishi na nani?
Kuna mke wa baba mdogo nisikia eti mke wa baba mdogo sasa alikuwa anaishi tu ni kama ni peke yake tu. Mimi ninavyojua tu ni peke yake.
Kwa hiyo mzee alivyonunua huo mji Akamchukua na huyo mke wa
Alivyonunua mji huo akumchukua yule. Sasa yule mama alikuwa na mjukuu. Baba akasema hivyo mjukuu yeye anavyoumwa, alafu unapanga panga tu nyumba, njoo tukae na wage wanaisha hapo. Ndio akawa anaishi. Wakati akamuomba mama hapo, mama akamruhusu akasema haya, kwa sababu ana mgonjwa akae. Sasa baadaye si walikorofishana nini, wakafukuzana wenyewe, kaenda kukaa kwa shangazi. Hivyo ndio asikia huyo shangazi marehemu
alienda kukaa kwa shangazi nani sasa? Alienda kutoka, aliondoka hapa ni nani?
huyo huyo mama huyo.
Ah, okay.
Kajiondokea kaenda kukaa kule, kakaa huko si huko huko si eti kaenda tu masehemu mengi mengi tu. Na mimi wakati ndio nafika tu. Sasa sielewi sasa kilichofuatia, kwa sababu mimi kilichojulikana na kule kule ninachokijua ni kwamba huu mji ni wa baba, kwa sababu na mashahidi wapo. Mabalozi wakati ananunua yupo, wapo. Nasema kama vitu vinakuja vigumu, mtuite tuje tuwaelekeze sisi mabalozi tuliokuwepo wakati ananunua mji.
Hao mabalozi wapo mpaka sasa eh?
Kuna watu wawili wapo mpaka mabalozi masaidizi wapo. Mama mmoja yuko hapa, mzee wa makamu, na mwingine yuko Tukuyu, na nyumbani pao nilienda kufika. Na mtu ambaye aliyewauzia mama huyo ni mama naye anakaa Mswisi, lakini simjui. Nisema tu haya yanatosha tu hivi.
Uliambiwa kwamba alimuuzia shilingi ngapi?
Zamani ni bei si bei alivyomuuzia.
Ukusikia sikia katika kupekua pekua makaratasi huko kwamba labda baba alinunua shilingi ngapi hapo?
Si 40.
Shilingi 40,000.
Ni 40. Si 40.
Naitwa Papii Kocha, mtoto wa mfalme. Mimi ni kiongozi na mkurugenzi wa bendi ya Tukuyu Sound ambayo tunadhaminiwa na maji ya Tukuyu Springs Water. Maji bora Tanzania hayajawahi kutokea. Haya maji yanatokea Tukuyu kwenye chanzo cha milima ambayo yanatoka kwenye chemchemu halisia ambayo haijachanganywa na dawa aina yoyote. Maji ya Tukuyu ni number 1 Tanzania. Mimi Papii Kocha nakunywa maji ya Tukuyu Springs Water. Kwa nini wewe usinywe?
Haya maji ya Tukuyu, maji yasiyokuwa na kemikali, utapata hata nusu lita, ukitaka hata lita moja.